Kwamba hizo ni shirki, hakuna vitu vya namna hiyo, na hiyo haifanyi kazi kabisa, na hakuna majini wanaweza kukuletea pesa wala wanaweza kufanyia kitu kama hicho, kwa maana ya kwamba wahadhiri mtu ambaye ana elimu yake kwa utafiti wake. Ndio maana dokta alijisimamia kuzungumza lile kwamba linaweza likawa liko nje kabisa ya Qur'ani, lakini linafanyika.
Vizuri. Kwanza nataka niseme jambo moja. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Albert Einstein. Huyu katika maneno yake katika falsafa alijaribu kusoma Uislamu vizuri. Falsafa ya Uislamu. Kuna maneno alisema na nitayatumia, japo mtu anaweza kusema kwa nini umetumia falsafa ya asiyekuwa Muislamu. Ila pia itakapohitajika nitatoa ushahidi falsafa kwa mujibu wa Uislamu. Ila nataka kuitumia hii kwa sababu pia hii inaweza ikakubalika kwa ndani ya Uislamu, naweza nikaitolea ushahidi itakapohitajika baadaye kama kuna mtu anaweza kapinga hilo.
Waislamu.
Albert Einstein anasema maneno yake, anasema science without religion is lame and religion without science is blind. Kwamba sayansi bila dini ni sawa na mtu kuwa kama mlemavu hivi, kama kilema, hujakamilika.
Ni sawa. Yaani hujakamilika vizuri.
Alafu akasema science without religion, unaona? Yani sayansi bila dini, yani kama vile kilema. Lakini religion without science is blind. Kwa hiyo dini pia bila sayansi pia ni upofu.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa amesoma kweli lakini sio mtafiti. Hapa sayansi kwa maana ya utafiti. Huyo anaweza akawa kipofu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtu anaweza akapingana navyo lakini kuna majibu yako hapo hapo, lakini kwa sababu ya upofu wa kutokuwa mtafiti ndo anaweza akakosa majibu.
Yako hapa hapa.
Mfano, Dokta alichokizungumza si kwamba kakizua. Wapo wanachuoni wakubwa ambao wamekisema. Mfano, Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa kuna maelezo alieleza namna ya kumtumia jini. Mfano, kuna aya ya Qur'ani, mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 55 aya 46, Mwenyezi Mungu anasema walman khafa maqama rabbihi jannatani, na wale ambao wataogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu watapewa mabustani ya aina mbili. Walman khafa maqama rabbihi jannatani, wale ambao watahofu kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawalipa mabustani mawili ama bustani mbili. Fabi ai alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mnazozikanusha? Hapa wanaambiwa majini. Sasa mtu anapotuambia kwamba hawapo majini, mfano ni kweli wapo majini, wapo wema na wapo wazuri. Sasa mfano hawa majini ambao unajua tatizo linakuja hivi kwamba wapo baadhi ya Waislamu lakini nao wanakuwa na imani kama walivyokuwa Wakristo kwamba wanaamini kila jini ni shetani. Ndio hapo wanapokuwa wanashindwa kumuelewa dokta anachokusudia kwamba wapo majini wema, na kama wapo majini wema, maana yako wapo majini ambao hawawezi tena wenyewe, liman khafa maqama rabbihi, kwamba ambao wana hofu ya kukutana na Mola wao watakaposimamishwa katika sehemu ya hukumu, wana hofu. Miongoni mwao wanaokusudia pia ni majini wapo. Sasa vipi uamini kwamba kila jini anaweza akampoteza Muislamu? Sio kweli. Kwa hiyo wapo majini wema na anaweza akafanya wema kumfanyia aliyekuwa Muislamu binadamu, ili sio kosa. Na haya pia amesema Ibn Taymiyyah, ila amezungumza katika aina tatu. Na hii sehemu nataka anaigusa kwamba mashehe waseme. Bahati nzuri kuna vitu vingine ambavyo kidogo huwa tunakuwa na hofu ya kuingia kwenye vitabu kwa sababu kuna wanavyuoni tumeona nao hili jambo wamezungumza. Sasa tuna hofu kwamba tunaonekana kama vile tunawakosea adabu wa wanavyuoni wakubwa ambao pia wameingilia jambo hili, lakini wameongea maneno kavukavu. Sasa kama muda mwingine tutakuwa tunaingia kwenye vitabu kutoa ushahidi, kidogo inaweza ikaonekana labda tunawakosoa mashehe kwamba ina maana hicho kitabu yeye shehe hajakisoma, lakini kwamba wamesoma. Huenda labda ni ile haraka tu kwamba mtu alikuwa anahitaji kumhoji shehe haraka haraka, shehe hajatulia naye akajikuta ashasema. Kwa hiyo muda mwingine tunashindwa kuingia kama kuwaradi mashehe zetu. Ni wanavioni, tunawaheshimu, tunawakubali, ni wakubwa. Lakini ukiacha hawa mbugila mbugila hawa walioibuka, sikusudia hawa mbugila mbugila. Kuna mbugila mbugila ambao hawa wanamkanyaga shehe nani Dr. Sule, si kwa sababu labda wana elimu, si kwa sababu wanamkosoa kwamba alichoongea amekosea, na inawezekana wanahisi wamekosea kulingana na uchache wa elimu. Kwa sababu unaweza kukuta anamkosoa dokta afu mwisho anatangaza dawa. Sasa unajiuliza yale yote aliyozungumza kumbe mwisho alikuwa anataka atangaze dawa. Sasa hawa sikusudii hawa. Sijasema dawa haramu kutangaza.
Ndio.
Ila nimeona kwamba watu wengi wanamkosoa Dr. Sule, lakini mwisho unakuta yeye anatangaza dawa zake, anatangaza labda ni sijasema ni haramu. Sijasema haramu, sikusudii hilo. Ila nakusudia kumbe huku kote walikobeba walikuwa wanataka wapate watu wengi ile maudhui kwamba watu na wapataje ili waangalie tangazo langu.
Anatengeneza maudhui ya kuwashika watu.
Kwa hiyo wanamgusa dokta, Anajua watu wengi watalipuka, watakuja kwa ajili ya kumwangalia, labda atatoa comment za kushambulia, lakini kumbe mwisho lengo lake yeye kutangaza ile tangazo lake tu. Sikusudi kwamba labda nawabeza, hapana. Lakini mimi naona hao ndio lengo lao.
Yupo muhadhiri mmoja, tukikomea hapo kwanza.
Naam.
Yupo muhadhiri mmoja, muhadhiri mwenzenu ambaye yeye nimemnukuu akisema kwamba kuna mambo mawili kayasema. Sitaki kumtaja kwa jina, lakini anaweza akawa hakajifahamu.
Naam, naomba simtaje. Naam.
Akasema kwamba watu wanasema wana majini, lakini still wanakuwa na mabodyguard ambao wanaonekana binadamu. Kwa nini wasitumie majini kuwa mabodyguard? Swali la kwanza. Swali la pili akasema eti anatuletea mada za Nabii Suleiman na pete. Je, sisi tumekuja hapa kumfata Suleiman au tumekuja kumwamini? Sasa nataka nifahamu huyu Nabii Suleiman tunamwamini ndio, haturuhusi kumfata, sijafahamu. Sasa wewe ndio utakiwa utuambie kuna tofauti kati ya kuamini na kufata. Tukianza na hili la mabodyguard
Labda tukija swala la mabodyguard. Mimi sijajua kwamba huyo aliyesema, mimi sijamjua bado aliyesema kwamba alikuwa mwenyewe na maana gani, kwa sababu kama ukisema mbona kwanza mimi nahisi kwamba kuna vitu ambavyo wanavipotoa kwa dokta ambavyo hakuvisema. Katika maelezo ambayo namsikiza dokta, sijawahi kusikia amesema yeye anamiliki majini. Ile kauli ya kusema anamiliki haipo.
Hai.
Ila wasemaji wanamchomekea haya maneno kwamba anamiliki. Yeye anasema mimi nina uwezo wa kumtuma. Hakusema anamiliki. Na kuna watu pia katika mazungumzo yao naona kama wanamnukuu tofauti. Sasa ukibadilisha maana ya jambo inawezekana watu wakalichukulia kwa maana nyingine.
Kwa maana nyingine
Sasa unaposema kwamba kama yeye anajua kumiliki majini, sijawahi kusikia kama Dr. Sulle ashai kusema mimi namiliki.
hapana.
No. Ila tu kitu ambacho nimekigundua hapo ni kwamba kama swali lilivyo, nahisi kama hii nishai kuona video moja Dr. ashai kujibu. Ashai kuulizwa nadhani na wale ni channel moja hivi nakumbuka wakati narekodiwa nilikuwepo, nilikuwa nasikia. Aliulizwa, mbona wewe kama una uwezo wa kumiliki majini, vipi una mabodyguard binadamu, alafu kwa nini usiweke majini? Lakini majibu aliyajibu mwenyewe. Hili jibu alishajibu mwenyewe Dr. Sulle kwamba wale ambao mabodyguard wa binadamu wanaonekana wao ni kwa ajili ya kuwalinda, kunilinda na wale wanaoonekana.
Bina wanaonekana.
Watakaokuja kwa asili watakumbana na nani? Mabodyguard wa asili. Mimi nadhani jibu hili alishalitoa mwenyewe. Labda sasa watu waseme kwamba mbona sisi labda wahitaji kuwaona hao. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe kwamba majini wenyewe kwa Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi wao wanakuoneni ila nyinyi hamuwaoni.
Hamuoni.
Lakini kitu kingine ambacho mimi ninachohisi, zipo hadithi pia zimethibitisha kwamba Mtume SAW anasema kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na karini wake. Tena kuna baadhi ya hadithi zinaonyesha karini wapo aina mbili. Kuna karini katika majini na karini katika malaika. Na Mtume SAW aliulizwa, na wewe unaye? Akasema mimi ninaye, lakini Mwenyezi Mungu amesilimisha, haniamrishi ila aliyokuwa mema. Kwa hiyo kama unasema bodyguard, hata yeye aliyeuliza naye bodyguard anaye jini. Si karini. Kama anakataa hana bodyguard aliyekuwa naye wasiri, akatae hadithi ya Mtume.
Asem.
Unaona sasa mimi ninachowarudisha narudisha kule tena kwa. Sasa wale wanaokataa kwamba kuhusu bodyguard, yeye mwenyewe anaye. Na ukisoma sura Rad, Mwenyezi Mungu anasema lahu muaqibatu baina yadayhi min khalfihi. Kwanza kuna aya anasema Mwenyezi Mungu ni aya ya 11 sura Rad. Naomba niifungue ili
Ndio. Fungue makabrasha, naona nayo mengi hapa. Wewe tusomee tujue.
nisibahatishe. Sura Rad ni sura ya 13.
Tusomee tujue hapo.
Naona. Kwanza sura ya 13 aya ya 11. 3:11 Qur'ani anasema lahu muaqibatu min baini yadayhi min khalfihi anasema yahfadhunahu min amri llahi inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema nasema kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake. Sasa hii aya hii kwamba kwanza sisi tuna kundi la malaika ambao linadhibiti yale tunayoyafanya mbele, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Ukianza tuna mabodyguard ambao wanadhibiti mambo yetu kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambao pia hawaonekani. Hao ni katika malaika. Lakini Mtume swalla salama kwa mujibu wa hadithi inaonyesha kwamba kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa na karini wake.
Na kila anapoenda yuko naye. Sasa kama kuhusu bodyguard, hata huyo aliyeuliza anaye. Hata huyo aliyeuliza anaye kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wala sio shida kuhusu swali lake aliyouliza, kama itaonekana jambo la ajabu, kwa nini hana mabodyguard. Na pia hata ukisoma kwa mujibu wa ukisoma sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka na sahaba Abubakari mpaka wanaingia pangoni, mtoto wa Abubakari Asma binti Abubakari, wakati anafatwa na Abu Jahali pamoja na wenzake kwenda kuulizwa, sababu Mtume kama muda wa siku tatu hakuonekana pale, hakuonekana wakati wameondoka kwenda mpaka wakajificha pangoni, hakuonekana. Wakati Asma anasimulia anatuambia, wakati anakuja Abu Jahali alimuuliza baba yako yuko wapi? Akawa anaulizwa Abubakari pamoja na nani? Na swahiba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. No. Baada ya kuulizwa akasema mimi sijui, akampiga kofi. Tena Asma hapa anahadisia kwamba mpaka kipuli chake ambacho alikuwa amekivaa puani kilidondoka chini. Lakini baada ya muda ilisikika ukelele wa sauti ambao ulikuwa kuna kijana aliyekuwa akipita mtaani akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na akimsifu Abubakari wakiwa pamoja. Yeye ndio akatoa siri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na swahiba wake Abubakari wako sehemu salama. Kwa hiyo ni jini ambao walikuwa watu wakaandamana kufuata ile sauti, lakini wakawa wanasikia sauti mtu hamuoni. Tena inasemekana kwa mujibu wa hadithi alikuwa akisoma kwa mashairi ya Kiarabu kilichokuwa fasaha. Huyu alikuwa ni jini. Alileta taarifa. Sasa taarifa kapewa na nani kama kule haikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo tunakuta taarifa imetoka kule ya kuonyesha kwamba jini ndio amekuja kuleta taarifa kwa binadamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko salama, hana mashaka yoyote, wakati walikuwa katika pango. Kwa hiyo ni kwamba majini wapo na majini wanaweza wakasaidia baadhi ya taarifa. Kwa hiyo hapa tunaikuta taarifa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko sehemu gani kupitia jini. Huyu hakuwa malaika. Na hakuna shekhe yeyote anaweza kakataa sehemu hiyo. Kwa hiyo mashehe wote wanakubali hilo na hadithi ziko wazi katika hilo.
Sasa tukienda kwenye pete hiyo kwamba tunatakiwa kumwamini Nabii Sulaiman, sio kumfata.
Naam. Kwanza mimi niseme jambo moja. Ni kweli sisi kiongozi wetu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunafata mengi ambayo tumeamrishwa. Lakini wengi nimewasikia wakisema kwamba pete ni suna, pete ni pambo tu. Lakini wameongea kavukavu. Hata anayesema pete ni suna hajatoa yani ule ushahidi wa kutosha.
Sunna, hiyo sunna ni nini?
Yani suna kwamba ni mwenendo.
Yani
Ni mwenendo. Sasa tunakuta kwamba kama ni mwenendo, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa si wa kwanza kuvaa, kwamba ni kweli alivaa, kuna sehemu inaonekana alitupa, kuna sehemu pia alivaa. Lakini ile pete pia ilikuwa inafanya kazi nyingi, ishatumika kama muhuri katika barua ambazo zilikuwa zikaandikwa za mikataba. Lakini tukisema ni suna, sasa ni suna ya nani? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa, maana yake kuna waliovaa nyuma yake. Kwa unapozungumzia Suleimani, maana yake Mtume pia kama ni suna atakuwa ameitoa huko nyuma kwa Nabii Suleimani, ni ile ile basi kama alivaa. Lakini je, itakuwa kweli kazi yake ni hiyo moja? Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka kwanza kieleweke. Katika hizo pete ama mavazi ya namna hiyo ya vito hivyo vya thamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa masharti kwamba mwanaume asivae dhahabu. Kwanza nataka watu waelewe hapa. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanaume wasivae dhahabu?
Wanaume.
Kwa nini? Lakini tukaruhusiwa tuvae fedha, kama ni pete uvae ya fedha. Unaona? Sasa hapa kuna sababu za msingi. Kuna wale watu wanasema pete haiwezi kutoa nguvu, haina mvuto. Kuna watu wamepinga hilo kweli. Lakini mimi nataka wajue jambo moja. Sasa mwenyewe aliye, kwa sababu teknolojia zinakuwa, yeye mwenyewe anasema pete yangu ina mvuto. Na kama sasa huamini, si uje ushuhudie, njoo ofisini kwake umuone alivyokuwa bize, afu jifananishe na wewe ubize wako na ubize wa Dr. Sule, ndio utagundua ina mvuto haina. Yaani kuna vitu vingine sio lazima uvitolee dalili. Kwa sababu kama ni dalili, hata hii kofia haina dalili.
Ndio.
Kama kuna shehe yote anaweza ikatolea dalili sahaba gani alivaa kofia hii kama hii, au wanazovaa wao, au Mtume sawa sana shehe kuvaa hii, haina dalili.
Okay.
Na kama waleta hata hadithi iliyo dhaifu pia wanaweza katuletea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inawezekana havina dalili na mtu akawa anavaa na ina manufaa.
Mpya hiyo.
Naweza kama mimi navaa kwa ajili ya kujilinda hii. Sasa unaweza ukajiuliza najilinda inanilinda na nini? Sengine jua au nini? Mtu anaweza kavaa miwani kwa ajili ya kujikinga, kujilinda na mwanga mkali wa jua kwa ajili ya nini?
Vumbi.
Kwa hiyo kuna kitu mtu anaweza akakitengeneza kikawa na manufaa. Teknolojia zinakuwa. Mimi sikatai swala kwamba ina mvuto. Kuna watu wengi haina mvuto, huo ushirikina tu. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikikumbushe. Kama nilivyosema kuhusu swala la kuwatumia majini, mwanachuoni tena wanasema Sheikh Islami, yani sheikh wa Waislamu ambao wanakubalika, masalafi wanamkubali, Mawahabi wanaukubali, wanavyuoni wengi wanamkubali. Huyu amejuzisha kuwatumia majini katika kufanya mambo yaliyokuwa mema. Tena akafahamishwa kwamba hata kujulisha kwamba mali iko sehemu fulani kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah. Ili atakapohitajika tutataja ni ukurasa gani, lakini tunaomba mashehe tunawatajia kwa sababu naogopa kama nitayaleta hivi muda mwingine inaweza ikawa sababu kama vile tunawaradi mashehe. Sikusudii kuwaradi mashehe, kuna wanavioni. Ndio maana nikasema sizungumzii Mbugila Mbugila. Nazungumzia kuna wanavioni ambao sisi tunawaheshimu.
Watu wenye elimu yao.
Ni wanavioni wakubwa, wana heshima zao, wamefanya harakati kubwa za kufundisha Uislamu na bado wanaendelea kufundisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mashehe sehemu hii niseme tu kwa adabu ni kwamba mashehe wajaribu kutufafanulia kwamba kama anaonekana Dr. Sule ndio wa kwanza, Ibn Taymiyyah hajaonekana kuwa ni mshirikina, na kama ni mshirikina aanze kutangazwa. Kama leo huu ni mwaka gani?
2024.
2024. Tuangalie maneno ya Ibn Taymiyyah yamedumu miaka mingapi? Mbona hajawahi kuitwa mshirikina? Na katika vitu hivi vya kuonyesha kwamba eti ni ushirikina, nakuja kwenye swala la pete. Nasema kama kuhusu mvuto, mtu anahitaji ajue ina mvuto au hana kwa Dr. Sule, aje ofisini kwake. Yaani sio dalili sasa. Kama nilivyosema hata hii kofia haina dalili. Aje ofisini kwake. Akija ofisini kwake aone ubizi aliyokuwa nao. Anakosa hata muda wa kula kwa sababu wateja wamekuwa ni wengi.